Yes, unaifuata Radio PGC ITV USA FM Lancaster, Pennsylvania. Mimi ni Apostle Jean the Baptist Paluku Moloveria. Leo iko tarehe 10 ya mwezi wa 9 na tunasema Mungu wetu awabariki.
Sika. Ninazungumza kutoka. Basi tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mimi ni Apostle Jean the Baptist Paluku Molovile na mkongo ni Janet Masika. Ninazungumza kutoka Lancaster, Pennsylvania kupitia Radio APGC ITV USA FM Lancaster, Pennsylvania. Dunia inapita, dunia inaangamia na mambo yote katika dunia ni ubatili. Ninakuja hapa kwa ajili ya mambo ambayo yanapitika katika nchi ya Afrika, Africa mzima. Africa mzima tunawatakia pole kwa wote katika nchi mbalimbali, watu ambao wako natolewa, wanakamatwa, wengi wanakuwa kidnapped na baadaye wamepatwa wamefariki. Vita katika nchi ya Kongo, watu wanachinjwa na watu wasiojulikana. Pia Tanzania kumeanza mfumo ya watu ambao wanakuwa wakiteka watu na alafu baadaye wanawakuta wamefariki. Tunatoa pole kwa ajili ya Watanzania. Hili ni chanzo kibaya ambacho cha ukosefu ya upendo pamoja na huruma na kutesa familia. Hii iko zaidi ya vita, kwa sababu itajiunga na wahuni wengine watajiunga wakijitokeza, alafu watakuwepo marebels ambao watapiga Tanzania, wataweza kuchinja na kuua. Ikiwa kama Tanzania imegeuka kama Kongo, sio vizuri zaidi, kwa sababu Kongo damu imemwangika nyingi sana sana sana. Wandugu wapenzi, tuiombeeni Tanzania isiwe hata Afrika tena, kusiwepo tena nchi ambao itapata majeraha kama Kongo ilivyopata. Afadhali nchi zingine Mungu atuonie huruma. Waafrika ndio wamekufa, si tu kwamba Wakongo tu, lakini pia kama Watanzania kunaanza kufa watu tena, watu wameanza kuchukuliwa huko na kule, matendo ya kikatili ya uuaji ya siku za mwisho. Faida gani utoe uzima ya mtu? Hautachukua baraka zake, hautachukua familia yake, hautachukua nini, unamuua tu. Hao watu tunapinga na tunamakia kabisa hii matendo ya uuaji pasipo huruma, utu umekosa ndani ya watu. Tunamakia kabisa kutoka hapa Marekani, kama sisi diaspora tukiwa tunasikiliza na kufuata mambo mengi, habari za ambazo zinapitika na kuendelea katika nchi ya Afrika, tunapinga kabisa kabisa na tunahukumu vitendo hivi vikali vikali kabisa. Watu kama na hao wakishikwa, sijui wauawe kabisa. Wale watu wakishikwa ambao wanaua, wanapoteza maisha ya watu, wanaua, anamaliza, anaua tu familia anakata maisha ya mtu ambayo kuna destiny.
Yeah, destiny, yes.
Matendo ya kinyama hii imetoka wapi dunia? Faida gani kupata mambo yote ya dunia kisha ukose ufalme wa mbinguni? Faida gani kummaliza mwenzako? Faida gani? Faida gani? Utapata nini wakati unapoua mtu? Angalia na wewe pia, pua yako inaangalia udongo, utafariki kesho na utafariki. Wewe umeua mtu, unajua kesho na utafariki. Unaua mtu na unatesa familia. Hivi sasa Tanzania watu wanaanza kuishi na boga, au anasema tuko kwa listi, au anasema tuko. Hii ni maisha gani hii? Hii maisha gani? Hii maisha gani ambayo tumeingiliwa Afrika? Maisha gani? Wakongomani usiku wanalala, hajui ataamka. Ameamka asubuhi, jirani ameenda, wamemuua kabisa. Matendo ya kikatili, ya kiuaji, ya kiuni, mambo ambayo sio faa. Kwa nini mambo kama na haya yanaendelea kufanyika katika nchi zetu? Wandugu wapenzi, ombeeni wandugu wapenzi, watumishi wa Mungu, mashehe, mapastors na makanisa, tuangalie kabisa kwa umakini, tusiposimama sote katika nchi yetu Afrika kuangalia jinsi ya kuweza kuchunguza na kukesha. Hebu.
Tukesheni sisi population ya Congo, ya Tanzania, ya Kenya, tukeshe tuone watu wabaya watatokea wapi, tusimame. Ingawaje hata usiku kama unaona mtu ambaye asiyofaa, mtu amefariki, kama kunakuwa mtu kunatokea jambo fulani, tupigeni makengele, tupige kengele, mtu akupiga chungu apige chungu, huyu akupiga nani galoni apige galoni. Yaani wao watu washikwe kabisa, wale ambao wanakuwa Kongo. Tukisikia kama Afrika mzima inapiga vigeregere, inapiga vigeregere kwa kupinga hii jambo. Usiku kama ama wiki mzima mkipiga vigeregere hivyo, mkipiga mavyombo, mkipiga nini, yani kukataa hii vitu tunavikataa kabisa. Tunakupiga vigeregere, kupiga tukipiga, yani kama ni mwizi, kama ni wauaji wanakuja usiku, saa za usiku, saa za usiku, yani ukasikia mwenzako anapiga ngoma, na wewe kule jirani piga ngoma, kwa sababu leo inatoka kwa huyu, kesho itakuwa kwako. Kwa hiyo tupige mabido, tupige viungo, kupiga viungo, kupiga kengele, kupiga, yani tupige, yani Uafrike. Hapa ninalia kwa sababu ya Mwafrika. Kwa nini roho ya huruma imekosa? Imekuwa roho ya nyama, ya uaji, ya ukatili, roho ya kishetani. Yaani kishetani, shetani, kishetani kinavamia Afrika kishetani. Wandugu wapenzi, tukipingeni, tukipingeni. Waombaji tumeomba, tumefukuza na tunakemea mapepo. Waislamu wameswali na kuswala swala, lakini ndugu yangu tushimame sasa, tushimame, tushimame. Kama sivyo ni tunaenda kuisha. Basi Mungu akubariki. Mimi ni Apostle Jean Baptiste Paluku Mulovera. Naomba ulinzi wa Yesu Kristo uonekane katika dunia nzima.
Basi mnaifata Radio PGCITV-USA FM Lancaster, Pennsylvania.